Safari ya kujikomboa kutoka kwenye minyororo ya ulevi inahitaji ujasiri na uvumilivu. Ni safari ambayo wengi huanza lakini wachache hufanikiwa kukamilisha. Immaculate Mwasi anaangazia pandashuka za waraibu wa vileo kwenye makala haya maalum.
Haya ndiyo maisha ya Bernard Kirui.
Officers, dressing. Move, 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 move. Pote, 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 up.
Kirui alianza kazi yake ya polisi akiwa na matumaini makubwa mwaka 1999.
Stand still.
Lakini mwaka 2014 maisha yake yalibadilika alipozama kwenye pombe. Taratibu, pombe ilianza kumdhoofisha na akapoteza kazi,
First step, wing march. Left, right. Right.
marafiki na hatimaye familia yake.
Left, right. Left, right.
Ni miaka 10 tangu watengane na familia yake.
My alcoholic life started as leisure experimentation, which really affected my life, mostly my work. I was dismissed from the service way back in February 2014 after absconding my duties for 68 days.
Baada ya kiza kinene, Kirui alijikaza na kuamua kupambana na uraibu huo. Alijiunga na kituo cha tiba na sasa anatabasamu tena.
I'm now healthy. I can now take part, and spiritually I've been empowered. I'm ready to go back to job. Yes, if given another chance, I will indeed be a very dutiful officer.
Officers, salute.
Siye pekee, Hilary Cheruiyot naye alikabwa na jinamizi la ulevi na kupitia madhila yayo hayo.
And I was discharged from the service due to alcoholism and discharged on service no longer required. And I'm now reformed and ready to serve this sovereign nation.
Masimulizi yao ni sawia na ya Patrick Kosgei.
I was dismissed for failing to attend Madaraka Day rehearsal parade, and I'm changed. Now I'm speaking a good mentorship to others who are drinking this alcohol.
For the ones who lost their job, for example, a teacher who lost their job because they were drinking, they're actually able to be helped to lobby and advocate back to TSC with evidence that I've actually been sober, I've not taken alcohol for the past 6 months or so. And then they're reinstated.
Waathiriwa wa uraibu wa madawa ya kulevya hupewa matibabu na ushauri nasaha.
Officers, turn your right and salute. Forward out.
Ulevi umechangia sana migogoro ya kijamii na kifamilia na pia ajali za barabarani.
We have been doing all along the clinical counseling, group counseling, and family therapy. But this is important because these people need back to be integrated back to the families. Most of these clients had family issues, which we have resolved. We have resolved. Some are in the process of being resolved.
Ulevi ni tatizo linaloathiri watu wengi kwa jamii zetu, japo kuna uwezekano wa kujikwamua kwa minyororo hiyo. Immaculate Mwasi, Runinga Citizen, Nairobi.